Katika ile eneo wanaendelea kuwa salama, na inakuwa ni jambo endelevu kwenye maisha yao. Hata watoto wakizaliwa watoto wataambiwa mambo yanayowapasa wayatende, kwamba msipofanya hivi tunakufa, au kutatokea madhara fulani, au kutatokea tatizo fulani, au mzaliwa wa kwanza atakufa, au changamoto yoyote ile, watakuwa wanaelekezwa na wale watu wataendelea kutembea katika ule mfumo, maana ndio utaratibu waliopewa. Ili lisitokee tatizo la kujirudia, lazima watembee katika mfumo ule. Sasa tunaona wana wa Israeli kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6, nitaanzia pale sura ya 6. Ukianza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza ile sura ya 6, unaona kabisa pale anasema kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu. Ukisikia neno maovu, uovu ni dhambi ambayo haikutendwa na watu walioko katika nyakati hizo, bali ilitendwa na watu, ilifanywa na watu waliopo katika zama zilizopita. Kwa neno uovu, kwa namna nyingine tunatafsiri kwamba ni dhambi iliyokomaa ambayo haijapata mtu wa kutubia. Kwa hiyo anaposema kisha wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele za Bwana, kwamba wasingefanya yaliyo maovu mbele za Bwana, Bwana asingewatia mikononi mwa Wamidiani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Manake utaratibu kati ya Mungu na wana wa Israeli waliwekeana utaratibu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 utaona pale ukisoma kuanzia mlango wa kwanza, sema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga ukaiabudu. Halafu anaendelea kusema maneno mengine pale. Ule ni utaratibu waliwekeana kati ya Mungu na wana wa Israeli. Kwa hiyo ili wana wa Israeli watembee na Mungu sawa sawa, wasigombane na Mungu, iliwapasa kutembea katika mpango mkakati au sheria waliowekeana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na walipotoka katika mpango au sheria waliowekeana, Mungu aliwaacha wana wa Israeli. Na hakuwaacha tu awaache, aliwaingiza mikononi mwa watesi. Ukiona kwa habari paka analetwa Samsoni, wana wa Israeli pia waliingizwa mikononi mwa nani? Mwa Wafilisti. Hapa kwenye kitabu cha Waamuzi 6 anasema kisha Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani, kwamba walipokosea utaratibu waliopewa, walipoenda kinyume na ule utaratibu, Bwana akawauza, akawaacha mikononi mwa Wamidiani. Na lengo la kuwaacha mikononi mwa Wamidiani, alikuwa anatafuta namna watakapopata mateso watu hawa, yamkini watanirudia. Jina la Yesu libarikiwe. Ukisoma Isaya 59 mstari kuanzia wa kwanza pale, anasema mkono wa Bwana haukupunguka hata ushindwe kuokoa, lakini maovu yenu na dhambi zenu ndizo zimewafarakanisha na Mungu. Kumbe kuna mahali mtu anaweza kupitia mahali fulani pagumu, mahali fulani pazito. Si kwamba mkono wa Mungu umeshindwa kumsaidia, bali ni kwa sababu dhambi na uovu uliopo kwenye familia ndio umefanya Mungu asisikie. Changamoto imeendelea kujirudia kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, hata cha tatu. Ukisoma ile Kutoka, nilikuwa nasema hapa sura ile 20 mstari kama sikosei wa 4 na 3 pale, 3 na 4, anasema mimi nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne wanichukiao, lakini huwa na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kumbe Mungu utaratibu aliyoweka na wana wa Israeli, anachotaka ni wana wa Israeli washike sheria, watembee katika sheria, waishi katika sheria. Na ndio maana Musa anapokufa anainuka Yoshua. Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Halafu anasema ndipo utakapoongezeka sana, ndipo utakapostawi sana. Halafu anasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Ili asiwepo mtu wa kusimama mbele ya Yoshua, ilimpasa Yoshua kutembea katika utaratibu ambao Musa aliwahi kutembea nao kwanza kabla yake yeye. Sijui kuna mtu ananielewa? Sijui kuna mtu ananielewa?
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Yoshua ili atembee kifua mbele, Mungu aendelee kuwa pamoja naye, ilimpasa kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake. Sasa tulikuwa tunazungumza hapo kwamba Bwana akawatia mikononi mwa Midian, na sababu ya kutiwa mikononi mwa Midian ni kwa sababu ya maovu yao. Si kwamba Mungu hawapendi, hapana, ni kwa sababu ya maovu waliofanya. Kumbe maovu yoyote yanapofanyika kwenye familia au kwenye ukoo au kwenye taasisi fulani au kwenye familia fulani, kwenye eneo lolote, maovu yanapofanyika yanamuondoa Mungu, yanaondoa uwepo wa Mungu. Lakini baada ya Mungu kuondoka, giza au mambo ya giza au shetani anaingia. Na kazi ya shetani akiingia, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye biashara, kwenye eneo lolote, akiingia shetani, jambo lake la kwanza ni kuua na kuharibu. Kwa kama Mungu anaondoka, shetani anaingia. Niliwaambia watu, dunia tulionayo tumepewa mambo mawili. Kuna mambo mawili yanasema uzima na mauti, lakini kuna mambo mawili yanasema kuna nuru na giza. Nuru na giza, lakini kuna uzima na mauti. Lakini katika hivyo viwili Mungu anahimiza sana, anasema chagua uzima ili ukapate kuishi. Na watu wengi, na hata wewe mara nyingi unaufurahia sana mchana, yaani unaifurahia sana nuru. Na ndio maana pale nyumbani kwako ukubali pawe na giza. Umefunga mataa makubwa, hata hapo unaona tunawasha taa nini, hatupendi giza. Amen. Na hata ukisoma kitabu kile cha Mwanzo unaona Mungu akatenga nuru na giza, alafu akaita nuru mchana, alafu akaita giza usiku. Lakini hakufanya mambo yake katikati ya giza, alifanya mambo yake katikati ya nuru. Nuru akaiona kuwa ni njema, akaanza kufanya uumbaji kwenye nuru. Kumbe nuru ni ya Kristo na Kristo ni nuru. Kwa nuru inapoondoka kwenye familia, lazima giza liingie kwenye hiyo familia. Na giza linapoingia huwa linakuja na mambo mengi. Nitasema machache: magonjwa, mikosi, misiba, matatizo, ndio haya tunasema ya kujirudia rudia, yanaingia kwenye hiyo familia, yanaanza kuipiga hiyo familia. Kwa sababu nini? Nuru imeondoka. Nuru imeondoka. Lakini jambo lingine ambalo lilimkuta huyu Gideon, baada ya giza kuingia kwenye familia ya mzee Yoash, miungu mingine ikakaribishwa pale. Miungu mingine asili yake ni giza. Kwa hiyo hakuna namna ilikuwa wana wa Israeli ilikuwa inaweza kuwatoa katika lile giza zaidi ya kupata maelekezo kutoka kwa Bwana. Na hata Gideoni anatokewa na malaika, anaambiwa wewe ni shujaa. Gideoni anakataa, anasema mimi sio shujaa. Ukisoma ile Waamuzi 6 mstari ule wa kuanzia wa 12, tuna malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mbingu zinamtambua Gideoni kama shujaa, lakini Gideoni anajiona ni mnyonge kwa sababu ya giza lililomvaa, kwa sababu ya shida aliyonayo, kwa sababu ya miungu iliyokaribishwa kwenye familia. Anajiona ni mnyonge. Mbinguni wanamuona ni shujaa huyu, ameletwa duniani ni shujaa, ni kamanda, kiongozi fulani wa vikosi vikubwa ambaye atawasaidia wana wa Israeli. Lakini kwa sababu ya giza lililopo kwenye familia, Gideoni anasema mimi sio shujaa, anakataa. Na ndio maana uko mtu hapa, hata wewe, kuna watu maisha wanayokuona wanakuona wewe ni mtu wa maana sana, lakini wewe mwenyewe hujioni kama mtu wa maana kwa sababu ya yale yaliyopo kwenye familia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kumbe giza linapoingia kwenye familia linaondoa kitu kinaitwa uweza. Gideoni alikuwa na uweza wa tofauti ndani yake, lakini uweza ukafunikwa na giza. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani kwamba kabla Mungu hajaumba vitu vyote, hajatamka kwa neno lake vitu vyote vikawa, vitu vyote vilikuwepo, lakini vilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, lakini giza lilikuwa limefunika. Ukisoma ile Mwanzo anasema giza lilikuwa limetanda, lakini Roho wa Mungu akaingia akaketi kwenye giza nene. Jina la Yesu libarikiwe.
Jina la Yesu libarikiwe. Kuna vitu vya kwako vinatakiwa kutokea, lakini kwa sababu ya giza lililopo kwenye familia hakuna aliyewahi kufanikiwa kwenye hilo jambo. Giza limetanda. Alijaribu baba ameshindwa, alijaribu mama ameshindwa, alijaribu babu ameshindwa, alijaribu mjomba ameshindwa, na wewe umeinuka, umejaribu, umeanguka mara za kutosha, umeshindwa kusimama kabisa. Ni giza limetanda. Unahitaji maelekezo kutoka kwa Bwana, na ndio maana tumekusanyika hapa, si kwa sababu hatuna kazi za kufanya, hapana. Tunahitaji maelekezo kutoka kwa Bwana, atuelekeze namna ambavyo giza linaweza likaondoka kwenye maisha ya kwetu, na giza likiondoka, nuru itatokea, na nuru ikitokea, mambo mazuri yataanza kutokea. Si kama kuna mtu ananisikia hapa, si kama kuna mtu ananielewa hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu mwambie mwenzio jirani, mwambie jirani, tuko hapa kwa ajili ya kupata maelekezo namna ya kushughulikia roho zinazojirudia. Ulivyokwama inatosha kabisa. Tega sikio lako vizuri, Mungu aseme na wewe. Akisema na wewe utatoka kwenye hiyo changamoto. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haujawahi kujifunza kwa Musa? Musa anaishi Misri na alipewa nafasi fulani, akawa kama mtoto wa familia kwenye ile nchi. Lakini baadaye wakati ulipoanza kufika, ilibidi Mungu amuondoe Musa kwenye nchi ya Misri. Na Musa anaondolewa kwenye nchi ya Misri, hajajua anaondolewa ili akakutane na Mungu akamwandae upya kule anakoenda. Musa anaondoka, ameua mtu, anaondoka kwenye nchi ya Misri. Anakoenda kule akaenda akaoa, lakini pia akaa anachunga kondoo za mkwe wake, anachunga mifugo. Miaka ikaenda anachunga. Jina la Yesu libarikiwe. Ili kitu kilichomo ndani ya Musa kilichofanya Musa asife wakati wanazaliwa watoto wa kiume kwenye nchi ya Misri. Unajua wakati wa kuzaliwa Musa kwenye nchi ya Misri, watoto wa kiume wengi waliuawa, lakini Mungu alimlinda Musa. Hasa kile kilichofanya Mungu amlinde Musa bado hakijatokea. Hasa ili kitokee, ilibidi Mungu ajitokeze kwenye maisha ya Musa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mtu hajanielewa hapa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ilibidi Mungu ajitokeze kwenye maisha ya Musa. Musa ameenda kuchunga siku nyingi, anachungaga siku nyingi, lakini siku hiyo Mungu akajitokeza. Na ishara ya Mungu kujitokeza ili ampe maelekezo. Huwezi kwenda mahali popote bila maelekezo. Nawaambiaga watu wengi kwamba sisi tulio wana wa Mungu hatufanyi kitu chochote, lazima tupate maelekezo kwanza. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haufanyi kitu ili mradi unafanya tu, lazima upate maelekezo. Mwambie Bwana, hii unasemaje? Nifanye au nisifanye? Amen. Amen. Tofauti sana na wengine wa duniani, anafanya tu kwa sababu amesikia, anafanya anaanguka, anafanya anaanguka, anafanya anafeli. Si lazima tusikie maelekezo kutoka kwa Bwana mwenyewe. Na maelekezo yanapatikana wapi? Kwenye utulivu kama huu. Biblia imenyamaza tu, lakini saa Musa anachunga, anachunga kule mbugani, anachunga, anachunga, anachunga. Akati anachunga, hivi nitachunga mali za huyu mzee mpaka lini? Biblia imenyamaza tu, mimi nakupa sasa hivi. Nitachunga mpaka lini? Si mali kwanza sio zangu, niko ukweni. Alafu manake hapa ni kama nimeolewa, sijaoa. Akati anajitafakari hivyo, ghafla anaona kijiti kinawaka. Sema nitageuka nione haya maono. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anapojitokeza kwa Musa, anamwambia vua kiatu chako, maana mahali hapa ulipo ni mahali patakatifu. Jambo la kwanza, anaanza kutengeneza utakatifu kwanza ndani ya Musa. Musa anavua kiatu chake, anapiga magoti. Anapopiga magoti, Mungu anamwambia nataka uende ukawaokoe watu wangu kule kwenye nchi ya Misri. Musa anasema mimi siwezi. Giza waga linaficha vitu vya maana ndani ya maisha ya watu. Musa anatoa visingizio, anasema mimi sio mwongeaji. Kwanza ulimi wangu ni mzito, halafu wale watu hawawezi kunielewa. Anasema mimi nitakuwa pamoja na wewe, usiogope. Sasa nachotaka kuzungumza ni kitu gani? Kwamba huwezi kufanya chochote bila kupata maelekezo kutoka kwa Mungu.
Wale ambao wanaajiriwa, umeapply kazi kwenye kampuni, hakikisha unapata maelekezo kwamba Mungu amekuita kwenye hiyo kampuni. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza ukaenda huko ukatolewa kafara. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mchumba amekuja, lazima upate maelekezo. Je, ametoka kwa Bwana? Biashara unataka kufanya, lazima upate maelekezo. Je, imetoka kwa Bwana? Chochote unachotaka kukifanya lazima upate maelekezo. Hata kama wewe huwezi kuuliza, lakini wapo watumishi wa Bwana. Hujawahi kusoma habari za Mikaya na Rahabu na Yohabu? Amen. Anasema je, hakuna hata mtumishi wa Bwana mmoja tumuulize kwa yeye? Anasema yupo, lakini anibariki huyu Mikaya. Anasema tumuite tumuulize. Waganga wote wamesema mzee uende kwenye vita, lakini vipi mtumishi wa Bwana anasemaje? Lazima uulize upate maelekezo kwa habari ya changamoto ulionayo. Unaumwa sijui figo, sijui ini, sijui moyo, sijui kitu gani kinasumbua. Piga magoti, mwambie Bwana, nataka unipe maelekezo namna ya kutoka kwenye hii changamoto. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo giza huwa linaondoa uwezo ulioko ndani ya mtu, na baada ya uwezo kuondoka, uwezo ni nuru au nguvu ya Mungu inaondoka ndani yake, na baada ya nguvu ya Mungu lile kusudi linafunikwa ndani, huyo mtu hawezi kuona chochote. Ukimwambia unaweza, anasema siwezi. Ukimwambia unaenda, anasema siendi. Ukimwambia unafanikiwa, anasema sifanikiwi. Ukimwambia utapona, anasema siponi. Ukimwambia chochote hawezi kuona, kwa sababu giza limetanda kwenye maisha yake. Tusogee mbele kidogo. Somo ni kushughulikia roho zinazojirudia rudia katika familia. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 36, tutasimamia hapo, itakuwa ni andiko letu kuu la kutembea nalo. Basi anasema hivi, basi mwana akiwekwa huru mtakuwa, basi Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Amen. Bwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Yohana sura ya 8 mstari wa 36. Tuone pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tumesema tuko hapa kwa ajili ya kupata maelekezo kutoka kwa Mungu wetu. Kwa ajili ya kupata maelekezo kutoka kwa Mungu wetu. Yohana 8 mstari ule wa 36. Nitasoma nikutangulie pale. Basi mwana akiwekwa huru mtakuwa huru kweli kweli. Amina. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Kutambua mambo, jambo la kwanza kama unaandika andika. Kutambua mambo yanayojirudia rudia katika familia. Twende pamoja tuandike. Kutambua mambo yanayojirudia rudia katika familia. Jambo la kwanza lazima utambue ni mambo gani yanayojirudia rudia kwenye familia. Lazima utambue. Kuna familia ambazo zinaona mifumo fulani ikijirudia katika kizazi baada ya kizazi. Kwa mfano, migogoro, ulevi, uasherati, uchawi, chuki, kuvunjika kwa ndoa au tabia nyingine za dhambi. Tabia nyingine za dhambi. Biblia inaonyesha kwamba matendo ya wazazi yanaweza kuwa na athari kwa watoto. Biblia inaonyesha kwamba matendo ya wazazi yanaweza kuwa na athari kwa watoto. Kutoka 20 mstari wa 5 mpaka wa 6. Kutoka 20 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini hii haimaanishi kwamba mtoto hana nafasi mbele za Mungu. Sikiliza vizuri. Lakini hii haimaanishi kwamba mtoto hana nafasi mbele za Mungu. Kila mtu anawajibika kwa dhambi yake mwenyewe. Hata kama matatizo aliyofanya baba au babu yangu au babu yako au bibi yako yanaweza kukuingiza nawe kwenye changamoto. Sasa na Maombolezo 5:7 anasema baba zetu wametenda dhambi hata hawapo, nasi tumechukua maovu yao.
Hasa hii haina maana kwamba mtoto hana thamani mbele za Mungu. Haina maana kwamba wewe huna thamani mbele za Mungu. Kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Amen. Amen. Nawaambiaga mahali pengine watu kwamba kufanya chochote kilicho chema kwenye hii dunia, kujenga, kuolewa, kuzaa watoto, kufanikiwa, kupata kazi, yani kupata vitu vizuri kwenye hii dunia ni haki yako. Jina la Yesu libarikiwe. Ni haki yako. Hebu sema ni haki yangu kubarikiwa. Jiambie, sema ni haki yangu kubarikiwa. Sijaumbiwa laana. Mimi ni baraka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa haijalishi wazazi walikosea. Kwenye ile Kutoka nimesema sura ya 20 mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini hii haina maana kwamba mtoto hana nafasi mbele za Mungu. Kila mtu atawajibika kwa dhambi yake mwenyewe. Mwenyewe. Lakini pia Ezekieli 18:20, tusogee pale. Ezekieli 18:20, maandiko yananiambia hivi: mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Sikiliza hichi kitu vizuri. Ezekieli 18:20. Mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Kuna mtu tunaenda pamoja? Kuna mtu tunaenda pamoja? Yaani baba alikuwa mlevi, baba alikuwa mchawi. Haijalishi kwamba mimi nimezaliwa kwa huyo baba mchawi. Haijalishi kwamba mimi nimezaliwa kwa huyo bibi ambaye ni mchawi. Haijalishi. Kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukitambua hili, hautateswa na maovu, kwamba hata kama yalikuwepo kwenye familia watajua wenyewe. Mimi nachofanya, naitumia damu ya Yesu, naweka mpaka kati ya uzao uliopita, kizazi cha kwanza, cha pili, mimi niko kizazi cha tatu au cha nne, naweka mpaka. Mimi na nitakao wazaa hatutakuwa kama wale waliopita zamani. Inawezekana kwa imani. Jina la Yesu libarikiwe sana. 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 Mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Kwa hiyo hatupaswi kutofautisha kati ya madhara ya mifumo ya familia na kusema kwamba mtu amehukumiwa moja kwa moja kwa sababu ya dhambi ya baba yake au babu yake au mama yake au shangazi yake. Tarudia kitu hichi. Kwa hiyo tunapaswa kutofautisha kati ya madhara ya mifumo ya familia na kusema kwamba mtu amehukumiwa moja kwa moja kwa sababu ya dhambi ya baba yake au mama yake au babu yake au bibi yake, kwa namna vile ambavyo umeiweka. Jambo la pili, chanzo cha kwanza kuchunguza. Chanzo cha kwanza kuchunguzwa ni dhambi na maagano mabaya. Chanzo cha kwanza nimesema pale mwanzo, ili utoke kwenye changamoto lazima uwe mfuatiliaji, kwamba mimi kuna mwingine kwenye familia unaitwa John au James au Hilida au Peter au nani kwenye familia, lakini jina ni la babu na wamekupa wakiwa wana maana, na hata ukienda kijijini kule wanasema yani babu amekuja, yani mama yako anakuita we, yani anakuita baba, au bibi unamkuta kwa anasema mume wangu ni huyu kabisa. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Yani umelisi jina, umepewa paka na kile cheo cha yule mwenye jina. Na hata wakikupokea hawakupokei kama mtoto, wanakupokea kama huyo fulani. Na wengine wameshasubutu kusema kwamba hata mambo unayoyafanya aliwahi kufanya hivi hivi babu yako. Yaani wewe ni hivi hivi. Yaani jina paka na tabia zako, yaani ni hivi. Kuna wengine wameambiwa kwamba babu yake alikuwa mtu mwema sana. Yaani na huyu kalisi la babu yake alikuwa mwema na yeye ni mwema kweli kweli. Lakini kuna ambia babu yake alikuwa mwanga naye mwanga kweli kweli. Sasa inategemeana wewe umechukua kwa upande gani. Alikuwa mlevi naye mlevi kweli kweli. Yaani huyu ndio, yani ndio mzee yule yule kabisa. Hata watu wakikuwa na hawakuiti jina lako, wanakuita jina la babu yako kwa sababu umebeba ile tabia au ile roho ndani yako. Anaishi ndani yako ni babu, anaoperate mambo yake ndani yako. We kuna mambo unayataka mazuri, lakini huyatendi mazuri, unayatenda mabaya kwa sababu anaishi ndani yako ni yule babu au bibi uliochukua jina lake. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana nikawaambia watu sasa hivi marufuku kumuita mtoto wako na mzaa unampa jina la mama yako la baba yako. Achana na hiyo kitu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mama yako unajua changamoto zake alizonazo. Sema kwa sababu nampenda mama yangu naye ataitwa. Haya, shauri yako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Chanzo cha kwanza kuchunguza ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi na maagano mabaya. Chanzo cha kwanza cha kuchunguzwa ni dhambi na maagano mabaya. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka ule wa 12 inakataza uchawi, uganga na mawasiliano na nguvu za kiroho zisizompendeza Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 12 inakataza uchawi, uganga na mawasiliano na nguvu za kiroho zisizompendeza Mungu. Hiyo Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 10 mpaka 12 inakataza mambo ya uchawi na uganga. Kwa ukiona kuna uchawi na uganga kwenye familia, ujue kuna watu manake hawajakubali kukatazwa na Mungu kutembea katika uchawi, wamekubali kutembea katika uchawi. Na ndio maana kuna mapigo yanatokea kwenye familia, na ndio maana kuna matatizo yanatokea kwenye familia. Ukisoma Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 kuanzia ule mlango wa 15 pale, anasema lakini msipokubali, mkizidi kukataa, mkizidi kuasi, msipotaka kuisikia sauti yangu, ndipo nitakapozileta hizi laana zote juu yenu na kuwapata. Mtaangamia, mtakufa, hamtafanikiwa. Anatamka hayo maneno kwamba Mungu anachotaka, anatamani mtu atembee katika sheria yake, atembee katika utakaso wake, atembee katika utaratibu wake, ili Mungu aendelee kumbariki na kumsaidia kwenye dunia hii tulionayo. Lazima huyu mtu ajifungamanishe na Mungu maisha yake yote. Iwe asubuhi amejifunganisha na Mungu, iwe mchana amejifunganisha na Mungu, iwe jioni amejifunganisha na Mungu, iwe usiku amejifunganisha na Mungu. Hakuna chochote ambacho kiwe sababu ya kumtoa huyu mikononi mwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na mtu wa namna hiyo Mungu anapendezwa na yeye. Anapendezwa na yeye. Nimesema Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 12 inakataza uchawi, uganga na mawasiliano na nguvu za giza za kiroho zisizompendeza Mungu. Kama familia, jambo lingine, kama familia imekuwa ikijihusisha na mambo hayo, hatua ya kwanza si kuogopa. Nisikilize vizuri. Kama familia yako imekuwa ikijihusisha na mambo hayo, uganga, uchawi, ibada za sanamu, vitu kadha wa kadha, jambo la kwanza kabisa nimesema pale mwanzo kwamba kujua, wewe umejua kwamba kwenye familia kuna hiki, na ndio maana tunakwama, kuna hiki. Kwa kama umejua na familia ina mambo hayo, wao wanaendelea, na hata kuna muda umewaambia habari za Kristo, wamekupiga mateke, wamekukataza hata kuja kwenye vikao vyao, haijalishi. Jambo la kwanza, haupaswi kuogopa, bali ni kutubu na kumrudia Mungu. Bali ni kutubu na kumrudia Mungu. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote. Kwa kama familia ina uganga, ina uchawi, ina mambo yasiyofaa, haupaswi kuogopa, kwa sababu umeambiwa kwenye Kutoka ile sura 20 kwamba nawapatiliza wana wa maovu ya baba zao, kizazi cha 3 mpaka cha 4. We haupaswi kuogopa, bali unatakiwa kutubu. Niko na watu hapa. Niko na watu hapa. Niko na watu hapa. Bwana asifiwe. Haupaswi kuogopa kwa sababu kwenye familia kuna wachawi, kuna waganga, au ulikoolewa kuna waganga, au ulikooa kuna waganga. Haupaswi kuogopa, bali unachotakiwa kukifanya wewe ni kutubu kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, iko hivi. Yaani unapoondoa hofu Na umejua huku nilikooa hawa ni washirikina, ni wachawi, wanatamani hata mimi wale nyama yangu. Wewe unaposimama katika toba, toe mfano hapa kitu kidogo. Mbinguni, sasa haya ni mafunuo. Mbinguni kuna viti vitatu, nisikilize vizuri, vitatu. Kuna kiti cha rehema, amina, amina, amina. Kuna kiti cha haki, lakini kuna kiti cha hukumu. Vingapi? Vitatu. Kwenye hivi viti vitatu pale mbinguni, tunapokuwa hapa duniani, kiti ambacho kinaweza kikatufanya tuwe imara na tuendelee kutembea na Mungu ni kiti cha rehema. Na hapa kwenye kiti cha rehema shetani huwaga haendi. Shetani huwaga anaenda kwenye kiti cha haki. Hawezi kwenye kiti cha haki, anaenda kwenye kiti cha haki. Hapa kwenye kiti cha rehema haendi. Na wanadamu wengi wameacha kukaa kwenye kiti cha rehema, huwa wanawahi kwenda kwenye kiti cha haki. Hasa ukifika kwenye kiti cha haki, unapoanza kusema kujenga ni haki yangu, shetani anasema hivi, sawa, ni haki yake, lakini wewe umesema Bwana atendaye dhambi ni wa shetani, yani wa kwangu. Huyu amekuja hapa anataka kujenga, lakini kwao hawa wanatenda dhambi na dhambi yao ni ulevi. Na yeye umesema wewe Mungu umesema kwenye Kutoka, unawapatiza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu hata cha nne. Huyu ni mmojawapo kwenye hiyo familia, kwa hiyo hapaswi kujenga huyu. Nisikiliza vizuri. Na ndio maana wewe unaomba, Mungu amenyamaza kimya. Mungu anachotaka uende kwenye kiti cha rehema. Ukifika kwenye kiti cha rehema, unaomba toba kwa ajili ya familia, unaomba toba kwa ajili ya ukoo, unaomba toba kwa ajili ya mume wako, unaomba toba kwa ajili ya mke wako, unaomba toba kwa ajili ya kampuni ulionayo. Omba toba pale. Ukimaliza toba, unaingia kwenye kiti cha haki, kudai haki. Unapoenda kudai haki, huna tatizo huku nyuma. Hata shetani akikuangalia hakuwezi kukusoma, hana cha kufanya, hana chochote ambacho kitafanya akukamate au akuzuie au aseme hastahili kupata mtoto. Hana, kwa sababu ni mtu mwenye haki. Sikiliza nikwambie, ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza inamtafsiri Ayubu kama mtu mwenye haki aliyekuwa anamcha Mungu na kuepukana na uovu, tena ni mkamilifu. Na ndio maana shetani katika mizunguko yake ya duniani hakuweza kumpiga Ayubu. Alipoenda, wana wa Mungu walipoenda kujidhihirisha mbele za Bwana, naye akaenda. Mungu akamuuliza umetoka wapi? Anasema nimetoka kuzunguka zunguka duniani huku na kule. Anasema huko umemuona mtumishi wangu Ayubu? Anasema nimemuona. Ye, unamuona? Hakuna aliye kama Ayubu huko duniani. Mungu anamwambia shetani, anasema kwani anakucha bure? Amen. Anakutumikia bure. Si umemzingira wewe? Anaposema umemzingira, maana yake kuna namna alitafuta namna ya kumwangamiza, lakini alikosa, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwamba ili shetani apate kupiga maisha yetu lazima uovu uwepo katikati yetu. Lakini uovu ukiwepo, ukiwa haupo katikati yetu, hawezi kupata nafasi yoyote. Warumi 8 mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Yaani ukishakuwa kwa Kristo Yesu hakuna hukumu yoyote ya adhabu. Watatega mchawi njia panda, hautapatwa na huo uchawi. Watatega mapepo ya stroke kwenye choo, hautapigwa na hayo mapepo. Watatuma chuma ulete kwenye duka, hautabukuliwa. Kwa nini? Upo ndani ya Kristo, umekuwa kiumbe kipya, sio wewe tena, ni Kristo anaishi ndani yako. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa kinachoweza kufanya shetani asipate nafasi yote ya kukutesa wewe mtu wa Mungu ulioko hapa unayenisikiliza ni kukaa katika haki. Isaya 54 anasemaje pale mstari wa 12, mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki. Haki inaweza kukuthibitisha kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Kuolewa ni haki yake, kujenga ni haki yake, kusonga mbele ni haki yake, kuwa mzima ni haki yake. Haki inaweza kukuthibitisha. Lakini Wakristo wengi wamekaa, wamejitenga mbali na haki, hawataki kutembea katika haki, hawataki kutembea katika haki. Hata matendo yao sio matendo ya kufuata haki, wamekuwa ni watu wa kushika mabaya. Sikiliza nikwambie, ukishika mabaya siku zote, Mungu hawezi kukaa na mtu aliye muovu. Biblia inasema namna hii, imewapasa kuwa watakatifu kwa sababu kama yeye alivyo mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa haijalishi wewe unajitahidi kukaa kwenye utakatifu, lakini mume wako akae kwenye utakatifu. Haijalishi wewe unajitahidi kukaa kwenye utakatifu, lakini mke wako akae kwenye utakatifu, au baba yako akae kwenye utakatifu, au mama yako akae kwenye utakatifu. Wewe usijali, usiogope. Kama vile aishivyo Bwana, iko saa ambayo yale maombi yako ya toba, yale maombi yako ya toba yatakufanya uwe tofauti kule mbinguni. Hata Mungu akiangalia duniani anasema yuko mwanamke mmoja, yuko kwenye familia, ameolewa familia ya waganga, lakini yeye hajaabudu masanamu. Sikiliza Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana anasema, ili sura ya kwanza ukianza habari, anasema ufunuo aliopewa Yohana na Yesu Kristo. Halafu anaanza kuzungumza kwa habari ya makanisa. Anasema neno hili na nukuu, anasema napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha mashetani. Sikiliza hichi kitu. Lakini wewe haukufanyaje? Haukufanyaje? Hebu tusome ile Ufunuo wa Yohana, mtumishi wa Mungu, tusome ile Ufunuo wa Yohana. Na anasema napajua ukaapo ndipo mahali penye kiti cha enzi cha mashetani. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya pili, ndio. Tusome pale mstari wa pili. Nadhani kama mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Toka mstari wa ngapi? Asante. Saidie babangu kusoma pale. Sasa mstari wa 13 anasema, haya asante nitasoma. Anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala haukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu. Shahidi wangu mwaminifu. Amina. Aliyeuawa kati yenu hapo akaapo shetani. Sikiliza hiki kitu, anaambiwa kwamba huyu anaambiwa kwamba napajua unapokaa. Mungu anajua unapokaa wewe, anajua kwenye mji uliopo. Ulinunua pale, walikuwa wanalogaga, walikuwa wanafanyaga pale uganga, walikuwa wanafanyaga pale ushirikina. Anajua mume uliye naye, anajua mke uliye naye, anajua upande wa wakwe zako, anajua walivyo, lakini anataka akuone kwamba we ni shahidi mwaminifu. Wakisema kwenye mila hauendi, wakisema kuna sadaka ya kutoa kafara kwenye familia hauendi. Anataka aone uaminifu wako. Mungu anataka aone uaminifu wako. Uaminifu wako uko wapi? Ujue tukimtaka Mungu ashughulike na mambo yetu, lazima kwanza Mungu anaangalia uaminifu wetu. Hawa vipi kwenye neno la uaminifu? Jina la Yesu libarikiwe sana. Hapa ndo tumetengeneza Wakristo wengi wamebeba malalamiko kwenye mioyo yao kwamba nimeomba siku nyingi sijaona, nimetafuta siku nyingi sijaona, mimi sasa sihangaiki na maombi, nimeomba inatosha, Mungu hajai nisikia. Angalia wewe umekaa kwenye haki kiasi gani? Sikiliza nikwambie, kuna mwanamke alikuwa anaitwa Ana. Huyu Ana alikuwa anapitia changamoto kubwa sana. Yeye ni mke wa kwanza kwenye hiyo familia, lakini mke wa pili aliyekuja anayatesa maisha yake sana, anamcheka sana, anamsimanga sana, anamnyanyasa sana, lakini Ana hakuwahi kurudisha ubaya kwa ubaya. Aliendelea kwenda madhabahuni kupiga magoti. Nini? Alikisogelea kiti cha rehema, aliendelea kuomba kwa uaminifu ya kwamba Penina leo ananitesa sawa, ananicheka sina watoto sawa, lakini namwamini shujaa wa msalaba, namwamini Yesu Kristo kwamba iko saa nitapakata. Na ndio maana hata alipoenda madhabahuni, hata kuhani hakuweza kuelewa kwamba Ana anaomba kitu gani. Machozi yake yalikauka, amelia mpaka amechoka, hawezi kulia tena, hata maombi yake hawezi kuomba tena kwa sauti, amebaki midomo yake inacheza tu. Hata kuhani anasema wewe ni mlevi, anasema mimi sio mlevi, bali ni mwanamke ambaye nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Na kwambia yuko Mungu ambaye anataka aone umesogea kwenye kiti cha rehema na moyo wako umemimina kwake. Ukimimina moyo wake kwake, atafanya kazi na wewe. Hakuna uganga wala uchawi juu yako utakaosimama kukuzuia. Utapita mahali ambako wengine wameshindwa kupita, utaenda mahali ambako wengine wameshindwa kuenda, utakaa mahali ambako wengine wameshindwa kukaa. Kwa nini? Uliye naye ni mkuu sana. Kuna mtu angenisikia angesema amen. Yesu asikie tena. Kaa katika haki. Shetani haogopi maombi. Shetani haogopi maombi. Hata niombe kutoka saa 12 mpaka kama sina haki. Yaani shetani anapiga, anazunguka tu hapa hapa na yuko hapa. Wanafikiri sasa wanaogopa kama maombi haya yote haya shetani angeshakufa muda. Dunia kweli kweli. Shetani anaogopa haki. Anaogopa haki. Anaogopa mtu mwenye haki. Na ndio maana anacheza na ufahamu wa watu. Anacheza na akili za watu. Anaingia kwa mawazo. Anajua akikukosesha tu umekosa tena wewe huwezi kumsogelea Mungu. Sikiliza, akati anavamia kwenye ile bustani ya Eden, shetani aliingia tu kwa maneno ya mazuri, ya kutamanisha, ya kueleweka vizuri kabisa, na akaeleweka na akapokelewa na wakatenda alichokitenda. Tena hakutumia hata nguvu, wakajikuta wametoka kwenye nafasi yao.
Shetani hatumii nguvu kama unavyojua wewe, anatumia akili sana, ana akili. Anacheza na akili. Anajua akikufarakanisha na Mungu wako amekuweza. Anakufarakanishaje? Mawazo yako, tabia zako, tembea zako na vitu kadha wa kadha. Jina la Yesu libarikiwe sana. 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 Tulikuwa tunaendelea hapa. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote. Kristo ana mamlaka kuliko nguvu za giza. Jambo la tatu. Kristo ana mamlaka kuliko nguvu za giza. Nimesema hata kama umeolewa kwenye familia ya wachawi washirikina, usiogope. Kwa sababu Kristo ulionaye ana mamlaka kuliko nguvu za giza. Amen. Unamuelewa Kristo ulionaye? Unamuelewa Yesu ulionaye? Ana nguvu kuliko nguvu za giza, ana mamlaka kuliko mamlaka za giza. Ni mtawala juu ya miungu yote. Mkristo hapaswi kuishi kwa hofu. Wewe kinachokuwa pengine hapo ni hofu tu. Hofu tu ndio inakuwa. Hofu ndio inakuwa. Kwani kilichotaka kiwaue wale wanafunzi kwenye ile bahari unafikiri ni kitu gani? Ni hofu tu. Wakasahau kama pale yupo Yesu. Mkristo hapaswi kuishi kwa hofu ya roho ya familia. Mkristo hapaswi kuishi kwa hofu ya roho ya familia. Wakolosai 2:15 inaonyesha kwamba Kristo alizivunja enzi na mamlaka na nguvu zao. Wakolosai 2:15 inaonyesha kwamba Kristo alizivunja enzi na mamlaka na nguvu zao. Na mamlaka nguvu zao. Kama alizivunja mamlaka, na sisi ndio tunatumika na huyu Kristo aliyewahi kufufuka kutoka kwa wafu, mauti haikumweza. Aliyewahi kupita katikati ya watesi wake, walipanga wamsukumize kwenye shimo, akapita katikati yao. Wakati wanaenda kumkamata, kuna muda alikuwa wanaenda hawajui wamkamate nani, lakini kuna muda mwingine wameenda, wakati ule siku ya mwisho wanaenda kumkamata. Sasa wanapoenda kumkamata mara ya kwanza, sema mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu wa Nazareti. Akasema mimi hapa. Aliposema mimi hapa, wakaanguka. Nikasema kama ningekuwa ni mimi ndio kwenye kikosi cha wakamataji, nisingemkamata, ningekimbia. Hivi mtu hujamkamata unaanguka. Anasema amkeni. Ukiamka, mnamtafuta nani? Yesu wa Nazareti. Wanaanguka tena. Alikuwa na nguvu ya tofauti. Alikuwa na uwezo wa tofauti. Ana mamlaka ya tofauti. Ni yule yule jana na leo na hata milele. Hajazeeka huyu Yesu wetu. Yesu kama jua, haishiwi nguvu. Jua kuna muda linakamatwa na mwezi. Mwezi kuna muda unakamatwa na jua. Lakini yeye sio hivyo. Yeye anaishi leo na milele. Yuko jana na leo. Anaishi na kutawala. Anatenda kazi kwa ukubwa. Ukimwamini na umemwamini, ishi bila hofu. Mkristo hatakiwi kuishi na hofu. Si kwa sababu ya magonjwa unaingia hofu. Si kwa sababu ya matatizo ulionayo unaingiza hofu. Usiingize hofu. Hofu. Nilisema maeneo fulani kwamba tunaweza tukawa tumelazwa pale Muhimbili, mimi mtumishi wa Bwana na mwingine mtu wa duniani, wote tunaemea mipira sawa kabisa. Lakini ukiingia kwa namna ya rohoni, ukianza kutusikiliza, ninavyokiri mimi sivyo anavyokiri wa mataifa. Wa mataifa anasema pale, anatamani seme sasa jamani, wangekuja mtoto wangu nigawe urithi, mimi ndo nakufa hivyo. Anaongea ndani, lakini ukikuta pale mtumishi wa Bwana anasema sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi. Wote sawa, tumelazwa wote, tunaemea mipira wote, hali mbaya wote kweli, lakini alivyo Mkristo sio asivyo yule alivyo ambaye sio Mkristo. Hujasoma katika Zaburi moja anasema sivyo walivyo wasivyo haki, wasio haki. Amen. Wenye haki wanazaa kwa wakati, wanafanikiwa kwa wakati, wanainuliwa kwa wakati, wanasogea kwa wakati. Anasema sivyo wasivyo walivyo wasio haki. Zaburi ya kwanza soma. Hasa mwenye haki weka ni Mkristo, asiye haki sio Mkristo. Kwamba aliye Mkristo hana hofu kwa sababu amekaa katika haki. Jina la Yesu libarikiwe. Ninamjua aliye mwamba, Aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba. Sasa hapo usitoke kabisa ndugu yangu, usitoke hapo. Mwache tu huyu, anatosha tu huyu tu. Anatosha tu huyu hapo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Unajua wimbo mtu ukiwa unaimba alafu unautafakari huu. Huyu mtu wakati anaimba wimbo kuna watu walimkatisha tamaa, sema wewe unategemea maombi tupu, utavuka unafikiri. Huwezi kufanikiwa, unategemea maombi tupu. Jiongeze. Mungu amesema jisaidie na yeye atakusaidia. Mimi sijawahi kusoma hilo andiko kwa Biblia na watu wanasema hayo maneno. Huyu mtu alipoambiwa maneno akaanza kusema ninamjua aliye mwamba kuwa ni Bwana Yesu, ninamjua. Hana hofu, hana mashaka. Hey, mimi ninamjua. Anayemjua Yesu hata kama leo hana chakula, anaamini kesho chakula kitatokea. Sikiliza, huyu Yesu tuliye naye ndiye aliyewahi kushusha mikate kwenye jangwa, ndiye aliyewahi kutoa maji kwenye jangwa. Wakati watu hawana maji, wanamwambia Musa, tupe maji. Huyu Bwana akatoa maji kwenye jangwa. Kwa hiyo haijalishi unapita maeneo gani, ondoa hofu. Hata kama unaona bahari mbele yako, ni kweli bahari kweli kabisa, na hauna mtumbwi wa kuvuka pale, hauna boti ya kukuvusha pale, hauna gome la kukuvusha pale, hauna kifaa cha kukuvusha pale, lakini Bwana anajua namna ambavyo atakuvusha. Wewe unaweza kutumia akili yako kwamba nitavukaje hapa, lakini Bwana anajua namna ambavyo atakuvusha kwenye hiyo bahari. Kuna mtu nasema naye hapa, kuna mtu anahudumiwa hapa. Yuko Bwana ambaye anajua unatoka vipi kwenye changamoto yako, unatoka vipi kwenye msiba wako, hata kama umekuzunguka kama nyuki. Daudi anasema walinizunguka kama nyuki, lakini Bwana aliwaangusha, aliwazima kama mabua makavu. Yuko Mungu ambaye anaona mateso unayopitia. Yuko Mungu ambaye anaona shida unayopitia. Usizani kwamba uko peke yako, uko na Baba. Ungempigia Yesu makofi kwa sababu uko naye. Hauko peke yako, hauko peke yako, hauko peke yako, uko na Baba, uko na Yesu. Wewe binti, uko na Yesu, usitishwe. No, umri umeenda. Wewe tafuta mwanaume uzae naye. Umri umeenda, tafuta mwanaume uzae naye. Mwambie wewe, namjua Yesu niliye naye. Kwani Yesu wetu ndio yule amezeeka? Sasa alikuwa mzee. Nguvu za kusukuma sio alipata wapi yule bibi? Mzee akatoa mtoto. Wewe unamjua Mungu wewe? Mtu akiuliza mambo, unamjua Mungu wangu vizuri? Jina la Yesu libarikiwe sana. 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 Mungu uliye naye sio wa kawaida. Mataifa wanamjua Mungu uliye naye, lakini cha ajabu Mkristo hamjui Mungu aliye naye. Ana mashaka na Mungu wake. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, walipoiangusha Yeriko, kuna mfalme mmoja anaitwa mfalme wa Ai. Aliposikia habari za wana wa Israeli akasema, hao wanapokuja sidhani kama watatuacha salama. Wameshaiharibu Yeriko ambaye ni mji ulikuwa una kuta kubwa, wamevamia na wameichukua, wameiteka. Sidhani kama tutakuwa salama. Kwa mataifa yanajua Mungu uliye naye. Kuna mtu upo kwenye kampuni, ukishasema tu naitwa nani? Debora. Wanashuka. Huyu Debora huyu. Nakuuliza unasali wapi? Sasa wanajuaga tu kwamba Mroman, Mwanglican, MKKT hajaokoka sawa sawa. Wajichanganye sasa wakati huu kwa jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Piga makofi katika jina la Yesu. Sana. Sasa mimi siwasifii, nasema tu hivyo kwamba watu walikuwa wanaishi katika mazingira ya kwamba hawa hawajaokoka hawa. Neema ipo juu ya hayo makanisa sasa hizi, mimi nakwambia. Tuame huko, sio sehemu yangu huko. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ukishasema naitwa Dorcas, naitwa Deborah, naitwa Ruka, wanaanza kuwaza, huyu atakubali kweli huyu kumwagilia madhabahu zetu asubuhi maji? Sio nipo kwenye kiwanda fulani kule Zanzibar kule. Asubuhi asubuhi yule muhindi anatulazimisha, kabla tujaanza kazi mwagia ile miungu maji, mwagia Mungu maji. Ubebe ndoo unaenda kumwagilia.
Nyinyi mnaangalia zile picha za Kihindi zile. Unaenda kumwagilia, unamwagilia, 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 alafu ndo kazi mnaanza. Nikasema mimi kama kazi inanikose sifanyi. Kama hutaki toka, toka. Nikasema sawa, naondoka. Kwani nimekufa sasa? Piga Yesu makofi katika jina la Yesu. Ongeza makofi kwa Bwana katika jina la Yesu. Usitishwe, hautakiwi kuishi kwa hofu. Mkristo hataki kutishwa kwa hofu. Sisi wa Kristo, ili tumuone Kristo, kuna njia lazima tupite. Kwa mtu asikutishe na chochote. Ili tukutane na Kristo siku moja mbinguni, lazima tufe kwanza. Si ni kweli? Lazima tufe. Tukifa ndo tunakutana nani? Na Kristo. Kwa mtu yote asikutishie hata kama ni kifo. Paulo anasema ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Hakuna cha kunitenga na upendo. Hata kama ninaumwa, sitauacha msalaba, sitauacha msalaba, sitaacha maombi. Hata kama ndoa haieleweki, sitaacha maombi. Hata kama familia haieleweki, sitaacha maombi. Hata kama familia wananitenga, sitaacha maombi. Nitaendelea. Na wakati anaendelea na hiyo safari, anaimba, heri kung'ang'ania maombi, heri kung'ang'ania maombi, bila kunja. Heri kung'ang'ania maombi, heri ung'ang'anie maombi, kujali. Hata wakikusema ng'ang'ana, hata wakikucheka ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali. Hata wakikutenga ng'ang'ana, hata wakikuacha ng'ang'ana, wewe ng'ang'ana bila kujali. Huu wimbo ni wa mchaka mchaka. Kuna mtu mmoja ameshasemwa kwamba amwache Yesu. Huu wimbo ni wa mchaka mchaka. Anaimba, anapiga mchaka mchaka. Ili kung'ang'ania maombi. Anapiga mchaka mchaka, yuko anaelekea kwenye safari yake. Heri kung'ang'ania maombi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna mtu anakuita unapiga kelele kwa sababu usiku unaomba, asubuhi unaomba, ukisikia huduma unaenda, ukisikia mfungo unaenda, ukisikia semina unaenda. Wanasema anapoteza muda. Sikiliza nikwambie, haupotezi muda. Nawaambiaga watu mara nyingi, yale maombi ya leo yatakusaidia kesho. Yale maombi ya leo ni akiba ya kesho. Ile mifungo ya leo ni akiba ya kesho. Yale maombi ya leo ni akiba ya kesho. Unaweka akiba kwa ajili ya kesho. Kuna kesho inakuja. Sikiliza. Kuna kesho inakuja. Inahitaji watu wenye msuli, inahitaji watu wenye imani, inahitaji watu walio kangari, inahitaji watu waliosimama sawasawa, ambao walijifunza kwanza vita kabla ya vita. Kwa vita inapotokea, yeye anajua namna ya kupigana, anajua maombi ya vita, anajua namna ya kuvuka, anajua namna ya kupita. Kwa hiyo hatishwi na chochote. Iko saa inakuja ambayo haya maombi unayoomba leo yatakusaidia kesho. Nakwambia yatakusaidia kesho. Huwezi kunielewa leo, lakini kesho yatakusaidia. Haya maombi yatakusaidia kuvuka mahali ambako wengine watafika wamekwama, hawawezi kupita kwenye ile bahari. We maombi yako uliomba jana yatakuvusha kwenye ile bahari. Wengine wamekwama pale, wanaumwa, wako katika hali za kuchoka. We maombi yako uliomba leo yanakusaidia kupita kwenye ule ugonjwa pale. Unasema Bwana ulisema utaniondolea malazi mabaya yote niyajuayo yale kutoka Misri. Niko hapa e Bwana, hata kama nipo katikati ya watu ambao wanaumwa, ninaamini ya kwamba mimi sio ninayeumwa, mimi ni mzima. Ayubu 14:7-8-9 anasema lipo tumaini, mti ukikatwa unaweza kuchipuka. Sikiliza nikwambie, ile nguvu ya kuchipuka inaandaliwa na nguvu ya maombi ndani yako, inaandaliwa na nguvu ya maombi ndani yako. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuomba, unatengeneza msuli, unatengeneza imani, unatengeneza tumaini. Kuna kesho inakuja, kuna kesho inakuja. Wanaokucheka leo, kesho watatafuta suluhisho kwako. Watakuuliza umevukaje? Utawaambia ni maombi yangu ya juzi, ni ile mifungo nilikuwa naenda, ni ile mikesha nilikuwa naenda, ndio imenisaidia hapa. Kesho inakuja mwanangu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Tuendelee nikamalizia. Tuendelee nikamalizia jambo la pili. Jambo la tatu. Nilikuwa nasema pale kwamba Kristo ana mamlaka kuliko nguvu za giza.
Mkristo hapaswi kuishi kwa hofu ya roho ya familia. Wakolosai 2:15 nasema inaonyesha kwamba Kristo alizivunja enzi na mamlaka, nguvu zao. Amen. Lakini naye Yesu alisema kwenye ile Luka 10:19, tazama nimewapa amri ya ukanyaga nge na nguvu zote za yule adui. Nimewapa amri. Nimewapa amri. Sikiliza hichi kitu wewe Mkristo. Umepewa amri ya kukanyaga nguvu zote zote za yule adui. Nguvu za mwamini au Mkristo haitokani na maneno maalum au ibada fulani, bali inatokana na Yesu Kristo. Nguvu za Mkristo hazitokani na maneno fulani au ibada fulani, bali inatokana na Kristo. Asili ya nguvu zetu ni Kristo. Ili tuwe na nguvu lazima tuwe na Kristo karibu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jambo la nne la kufanya kuvunja mzunguko kunahitaji toba na badiliko. Kuvunja mzunguko wa mambo yanayojirudia kwenye familia kunahitaji toba na badiliko. Ikiwa familia imekuwa na historia ya dhambi fulani, tusiridhike kusema hivi ndivyo familia yetu ilivyo. Ikiwa familia imekuwa na historia ya dhambi fulani, tusiridhike kusema hivi ndivyo familia yetu ilivyo. Hasa kwa Wakristo. Kwa Wakristo kuna mwanzo mpya. Baada ya ile mzunguko kuna mwanzo mpya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ukishakuwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Hivyo tunapaswa kufanya mambo haya machache. La kwanza, kutubia dhambi. Kutubu dhambi, jambo la kwanza kabisa. Kuwa mtu wa kutubu dhambi kila itwapo leo. Jambo la pili, kukataa ibada za sanamu na uchawi. Jambo la pili, kukataa ibada za sanamu na uchawi. Kataa. La tatu, kusameheana. Kusameheana, jambo la tatu. Samehe mume wako. Sasa unamchukia mume wako kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa 8. Bado umemchukia tu. Huyo ana sebuleni, mwingine chumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umechukia mwenzio mpaka leo. Ukitoka hapa nenda kapatane na mwenzio katika jina la Yesu. Kusameheana, tuwe na tabia ya kusameheana. Jambo la nne, kuacha mienendo mibaya. Ni jukumu lako kuacha mienendo mibaya. Jambo la tano, kujenga maisha ya maombi na neno la Mungu. Kujenga maisha ya maombi na neno la Mungu. Kujenga maisha ya maombi na neno la Mungu. Jambo lingine linalofuata la sita, kuwafundisha watoto njia ya Mungu. Ili kukataa, nimesema kama mnaelewa nilisema hapa mwanzoni. Amina. Bwana asifiwe. Amina, amina. Ili kuharibu ule mzunguko, kuna mambo haya ya kufanya ambayo nilisema pale kwamba kufundisha watoto njia ya Mungu. Maana unapowafundisha watoto wako njia ya Mungu, unaondoa ule mzunguko wa uchawi au mambo fulani yalikuwa yanajirudia kwenye familia. Unauondoa, unawaingiza katika mzunguko mwingine wa kumjua Mungu huyu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nilikuwa najiuliza kitu kwamba kama baba yangu asingetufundisha katika njia itupasayo, maana yake sasa tungekuwa tunapiga nyanga huko kwetu. Asingekuwa anatupeleka kwenye ibada, sasa tungekuwa waganga wa kienyeji. Asingetupeleka kwenye vipindi vya ibada mbalimbali, ibada za maombi, sasa tungekuwa walevi na vitu kadha wa kadha kwenye familia, ambavyo vipo vinaendelea kutesa wengine kwenye familia yetu. Kwa hiyo ona kwamba kufundisha watoto njia ya Mungu ni muhimu sana. Jambo lingine, kumtegemea Kristo badala ya kuishi kwa hofu. Ishi ukimtegemea Kristo. Kumtegemea Kristo badala ya kuishi kwa hofu. Jambo la tano, usipigane na watu, pigana kwa ajili. Usipigane na watu. Jambo la tano, usipigane na watu, pigana kwa ajili ya kiroho. Pigana kwa ajili ya kiroho. Yaani usipende ukijua huyu mchawi basi unamfuata, unaenda unaanza kumshambulia, unamtukana. Mkristo hapaswi kufanya hivyo. Gundua huyu kwamba ndo anaye kuharibia kazini, usimfuate ukamtukana kwa kusema mabaya. Pigana kwa namna ya rohoni, sawa sawa na Efeso 6:12. Inasema hivi, Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Bwana sio sana. Hatupigani kwa damu na nyama, tunapigana katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Hii inatukumbusha kwamba vita vya kiroho havimaanishi kuwalaumu wazazi, baba au ndugu au wetu wengine. Tunapaswa kuwaombea na kuwaheshimu huku tukikataa dhambi na kumfuata Kristo. Sikiza vizuri hapa. Hata kama familia yako, baba yako hata leo bado ana uganga. Ana uganga. Hii inatukumbusha kwamba vita vya kiroho havimaanishi kuwalaumu wazazi. Usianze kuwalaumu kwani baba alichukua uchawi. Biblia inasema dhama za ujinga na upumbavu Mungu alifanya kama hazioni. Akamwacha kila mtu afanye anachotaka kukifanya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hatuna haja ya kuwalaumu wazazi, babu, ndugu, watu wengine. Tunapaswa kuwaombea na kuwaheshimu huku tukikataa dhambi na kumfuata Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa ukiishi katika hali ya kulaumu wengine, kutukana wengine au kuwatenga wengine kwa sababu ya mambo yao walionayo, huwezi kuwasaidia. Nisikilize vizuri hapa. Mimi bibi yangu alikuwa mchawi, chawi. Mganga ni mchawi. Mganga ni mchawi. Amina. Mganga ni mchawi. Sikwambia huyu mganga sio mchawi, mganga ni mchawi. Kama anaweza kumtibia mtu aliyerogwa, yeye anajua dawa ya kumuopoa. Maana yake yeye huyu ndo mchawi zaidi. Ana uchawi wa kuroga na kuopoa. Kwa hiyo mganga ni mchawi. Sasa familia ilikuwa inateseka sana. Lakini kilichosaidia ni kumpenda yule bibi. Na hata siku alipokuwa ametoka huko Gairo, akawa amekuja nyumbani kwetu, tukapanga kwa ajili ya upendo, tukaenda tukiwa watatu, mimi na mdogo wangu na shemeji yangu mmoja hivi. Tukaenda paka yule bibi, tukaenda kumsalimia, lakini lengo letu tumeenda kuvunja ule uchawi, vile vibuyu hadharani. Sasa tungekuwa tunamchukia angevificha na asingetuonesha. Lakini tukaenda pale tukakaa naye, tukamwambia sasa bibi, sikiliza. Tunataka utuambie siri ya huu uganga ni nini. Akaanza kutupa historia. Akatoa historia yote. Alipotoa historia yote tukamwambia, kumbe ndio maana kuna hiki kinapiga. Kwa nini kimetokea? Sema walifanya hivi hawa ndio maana kimetokea hivi. Kama sasa una faida gani huu? Leo tunauvunja. Akasema mtakufa. Sema hafi mtu. Leo tunavunja huu. Bibi akakasema tukachukua, vunja vunja, choma moto. Unachoma vitu vingine vinakimbia. Ushakuwa na kibuyu kinakimbia wewe. Amen. Unakimbizana kingine kinakimbia, unapiga teke, vunja, choma. Bibi anapiga makelele, tumemaliza kuchoma tukabandika mikono yeye, umbea. Leo yuko nyumbani, yuko sawa, hana uganga wala nini. Jina la Yesu libarikiwe. Tungekuwa tunamchukia tusingemsaidia. Kwa tulimpenda kwanza. Ukimpenda mtu mwenye mauganga yake, itakusaidia kumshughulikia vizuri. Maana utajua ana tunguli ngapi, ana vibuyu vingapi, kafara yake ni nini, anatoa wapi kafara, anapata wapi nguvu. Huwezi kupigana mtu kama hujui asili ya nguvu zake. Ili kumkamata Samsoni ilibidi atafutwe mwanamke mmoja anaitwa Delila atakayempeleleza Samsoni vizuri, ajue asili ya nguvu za Samsoni ili wapate kumfunga. Kwa watu wabaya pia ili wakupate, wanaweka ukaribu na wewe. Na wewe chukua hii ikusaidie ili uwakomeshe watu wabaya. Weka ukaribu nao, lakini ukaribu nao usiweke ukiwa ajabu ajabu, weka ukiwa una akili timamu kwamba huyu ni adui. Amen. Amen. Huyu ni adui. Ili umpate adui yako lazima uwe naye karibu. Wewe ukikimbia adui yako hutampata. Adui hakimbiwi. Weka naye ukaribu. Mwingine anielewi hichi ninachozungumza hapa. Weka naye ukaribu. Ukishajua huyu ndo anayekuchokoza kazini, anakuchongeshea, weka ukaribu na yeye. Halafu karibu na yeye wewe unaachilia moto tu. Si umesema Zaburi ya 54 hii hapa mstari wa 5, utarudishia adui zangu ubaya wao. Ukimkamata mkono anambia sikili, rohoni unaongea ubaya wako ukurudie wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo, ufukuzwe wewe kazi. Si uko naye karibu, ukila naye umemiminia chai, unatamka neno kwenye ile chai, na chai hii unapokunywa mambo mabaya yasije kwangu yaende kwako. Huwezi kumpiga mtu kama uko naye mbali, lazima uwe naye karibu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa familia yako iweke karibu sawa sawa. Na tunaweza kuiweka familia yetu karibu kwa njia ya toba na rehema. Ukiona mtu anamwombea mtu toba na rehema, ujue anampenda, ujue anamthamini, ujue anamjali. Kwa hiyo kwa njia ya toba na rehema tunaweza kuiweka familia yetu karibu, tunaweza kuweka ukoo wetu karibu, tunaweza kumweka baba yetu karibu. Kwa sababu nini? Asili ya toba. Ukiona mtu anaomba toba, maana yake anampenda huyo mtu.
Anamthamini huyo mtu, hataki afe huyo mtu. Na ndio maana Yesu ameketi mbinguni hata sasa hii, mfano wa kuhani mkuu Melkizedeki, akituombea toba na rehema usiku na mchana. Na ndio maana sasa hizi bado kuna neema ipo duniani, kuna neema ipo kwa sababu Yesu bado hajaketi kama mfalme, ameketi kama kuhani mkuu. Akianza kuhuzunika, ile toba inaingia ndani yetu. Ukitenda dhambi unasikia ndani yako maumivu, ile ndio Yesu anatuombea toba. Lakini Biblia inaniambia iko saa ambayo atakuja akiwa amevaa mavazi ya kifalme. Hiyo saa toba inakuwa imeondolewa, hiyo saa toba inakuwa imeondolewa. Hata ukitubu hata sikia, hata samehe tena. Kila mtu atalipwa sawasawa na kazi yake ilivyo. Ukisoma kwenye ile Ufunuo Yohana sura ya 22 kuanzia mlango ule wa 4 na 5 na kuendelea, anasema tazama naja upesi kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake. Alafu anasema mwenye kudhulumu aendelee kudhulumu, mwenye kuiba aendelee kuiba, mwenye kuzini aendelee kuzini, mwenye kuloga aendelee kuloga. Sikiliza mpendwa, nikwambie, umepewa kuchagua kufanya jambo la kuamua, ufanye haki au ufanye mabaya, yote yako ndani yako. Unaweza ukaamua utende mema au utende mabaya. Hata kama unaowatendea mema wanakutendea mabaya, imeandikwa, anaendelea kusamehe, aendelee kusamehe, anaendelea kuwapenda watu, aendelee kuwapenda watu, anaendelea kuwashika watu mkono, aendelee kuwashika watu mkono. Hata kama wengine hawashikiki, endelea kuwashika mkono, kwa sababu Yesu amesema endelea kutenda kile unachofanya kwa bidii. Niseme hapa, unaendelea kuomba, omba, unaendelea kwenda maombi, omba, unaendelea kwenda semina, nenda, unaendelea kuimba, imba. Yuko Baba anakuja, yuko Baba anakuja, na kabla hajaja lazima abadilishe maisha yetu kwanza, lazima abadilishe maisha yetu kwanza, lazima atuinue tena, lazima tubadilishe kwanza ili tufanane na yeye. Yeye alichukua umaskini akajivika utajiri. Tunayemtumikia ni tajiri, lazima uwe tajiri kwa jina la Yesu Kristo. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya unachofanya kwa bidii. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Furaha yangu ipo katika maombi. Mimi zangu nazipata kwenye maombi. Nikiwa kwenye maombi nasikia burudani. Sijui wewe unasikia la ukiwa wapi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu kwa njia ya maombi tunaingia kwenye mbingu nyingine. Hicho ndo napenda. Tukiingia kwenye maombi tunaingia kwenye mbingu nyingine. Tunaingia kwenye anga lingine. Na ndio maana wa duniani waelewa. Kuna siku nilikuwa naomba kule kanisani kwangu, wakati nimeingia mgeni usiku, nikawasha vyombo saa 8, nikasema naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nikaona watu wamekuja, nipo okay, moto moto moto. Sasa niko na familia yangu, moto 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 moto. Watu wengine wakaja wapi? Wanakuja, moto unawaka uko wapi? Huyu amechanganyikiwa, aliyekuja anaita kuna moto, moto uko wapi? Hawaoni. Ukisema naita damu ya Yesu, damu ya Yesu, sema damu ya Yesu. Sisi tunaiona kwenye ulimwengu wa kiroho. Tunaiona damu kwenye ulimwengu wa kiroho. Niko na watu wanaiona damu hapa. Niko watu wanaona moto hapa. Niko watu wanaona moto hapa. Hata kama wengine hawaoni kile ambacho wanakiona, ni kwao wao hawaoni. Gehazi hakuona. Hakuona. Elisha akaona. Gehazi anasema tumevamiwa mzee, tunakufa. Elisha anasema sikiliza, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Unapaswa Mungu, unatakiwa Mungu akufungue macho yako uone. Ukiona kesho yako hautalalamika wewe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona jambo ambalo Mungu anakupangia kulifanya kwenye maisha yako, hautalalamika, hautaacha ibada, hautaacha maombi, hautaacha kufunga, hautaacha kumtegemea Bwana akikuonesha jambo linalokuja mbele yako. Wanasema Waswahili, yajayo yanafurahisha. Niseme yajayo kwa ajili yako yanafurahisha katika jina la Yesu Kristo. Hata kama leo unaumizwa, yanayokuja yanafurahisha, yanayokuja yanafurahisha, yanayokuja yanafurahisha, na hayatakufurahisha peke yako, yatafurahisha na watu waliokuzunguka. Mtu mmoja aseme amen. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako katika jina la Yesu. Kwani unakata tamaa? Usitishwe na kifo. Usitishwe na mauti. Usitishwe hata kama unaliona jeneza. Usiogope. Usiogope. Mungu tuliye naye aliwahi kutoa mtu kwenye jeneza. Dorcas Lazaro kaburini ndiyo yule yule jana na leo na hata milele. Wewe kwa unaogopa? Usiogope. Praise, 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 praise. Praise, karibuni hapa. Na mbele za Mungu. Baada ya wimbo huu utaenda mbele za Mungu toba. Heroi Adonai Shama Shama Hirui Adonai Shama Shama Rapasakande Ramasike. Hebu jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana. Jiachie tu kwa Bwana.
Shama, Elohim
Adonai
Shama, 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 Elohim Adonai Shama, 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 Elohim Adonai Shama, Shama.
Rapasaka. Unapoimba wimbo huu, tumaini jipya lizaliwe ndani yako. Tumaini jipya lizaliwe ndani yako.
Shama,
Posaka ndio Bwana. Nataka tunapoingia kwenye maombi haya tutembee pia na ile tenzi namba 10. Nimesema kwa habari ya kiti cha rehema. Kiti cha rehema. Nenda na familia yako kwenye kiti cha rehema. Hatuna namna, hatupaswi kuwahukumu wala wahi kuyatenda ambayo yanatutesa leo. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kunitafuta uso kwa bidii na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema atasikia na kuponya nchi yetu. Kwa haijalishi kwenye familia kuna mzigo gani, kuna maovu gani, na usitembee kwa mazoea kwenye maombi haya. Haijalishi, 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 haijalishi kwenye ukoo, haijalishi kwenye kabila. Hebu ona kiti cha rehema mbele yako. Kiti cha rehema. Na tazama magoti napiga pale nisamehewe. Nataka uende kwa unyenyekevu kabisa, kwa unyenyekevu kabisa. Yeah. Imba ukimaanisha, na unapoimba unaona na familia yako unasogea nayo kwenye kiti cha rehema.
Unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Yeah. Yesu, Yesu, ukie unapozuru wengine, usinipite. Yeah. Yaone yale yaliyoko kwenye familia, halafu sogea nayo madhabahuni kwa Bwana. Unapo usinipite. Sema Baba katika jina la Yesu. Sema Baba katika jina la Yesu, ninakuja mimi na familia yangu mbele za madhabahu yako, kwenye kiti chako cha rehema, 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 mimi na familia yangu, mimi na uzao wangu, mimi na mwenza wangu, ninakuja kwako asubuhi hii katika jina la Yesu. Nimegundua ya kwamba Shetani alipata uhalali kwa sababu ya dhambi iliyoingia kwenye familia, kwa sababu ya maovu yaliyoingia kwenye familia, akapata uhalali wa kututesa sisi, wa kutupiga sana. Lakini leo ninasogea mimi kwenye kiti chako cha rehema, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, kwa ajili ya kabila langu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba utakaso, ninaomba utakaso, ninaomba utakaso kwa ajili ya babu, kwa ajili ya bibi, kwa ajili ya mjomba, kwa ajili ya shangazi. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Nisamehe Bwana, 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 kwa niaba ya familia, kwa niaba ya babu yangu, kwa niaba ya bibi yangu, kwa niaba ya mama yangu, kwa niaba ya mjomba, kwa niaba ya shangazi, nisamehe mimi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ile roho iliyo kwenye familia inayoleta hofu kwenye maisha ya kwangu, inayoleta uoga kwenye maisha ya kwangu, jio siku hii ya leo, asubuhi hii ya leo, nimekuja kwako, nimekuja kwako, ninaikataa roho ya hofu ya kutokuthubutu kufanya mambo yaliyo mazuri, roho ya hofu, roho ya hofu inayoleta magonjwa ndani yangu, inayoleta umaskini ndani yangu, inayoleta ubaya ndani yangu, inayoleta uuaji ndani yangu, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya hofu ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu. Sitaogopa mauti yoyote, sitaogopa, sitaogopa, sitaogopa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, kwa maana imeandikwa, Bwana, Bwana ni ngome yangu, ni ngome yangu, ni ngome yangu, nimwogope nani? Sitaogopa watu wabaya wakinizunguka, wakinizunguka, sitaogopa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sitaogopa. Ninakataa roho ya hofu ndani yangu, toka, niachie kwa jina la Yesu. Achia familia, achia kabila, achia ukoo, achia kabisa upande wa mama, upande wa baba, hofu yoyote, hofu yoyote iliyosababishwa na uovu kwenye familia, sawasawa na neno lako kwenye ile Mithali 28 mlango wa kwanza na ule wa pili, waovu wanakimbia wasipofuatiwa, kwa jina la Yesu. Haijalishi tulikimbia kwa kuogopa yale mabaya tuliyoyasikia, tukakimbia. Asubuhi ya leo ninakiri ushindi, ninakiri ushindi. Mimi ni mshindi, ni mwenye haki, ni mwenye haki. Naondoa hofu ndani yangu, haitanitawala hiyo hofu ya kuogopa miaka yangu niliyo nayo na yale mambo ninayoyawaza, hiyo hofu haitanivamia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaikataa roho ya hofu, toka ndani yangu, achia, achia, achia roho ya hofu, toka, toka, achia, achia hofu, hofu ya mauti, hofu ya mauti, hofu ya mauti, ninaikataa, ninaikataa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka roho ya hofu, achia, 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 achia familia, ukoo, kabila, ndoa yangu, achia biashara kwa jina la Yesu. Roho ya hofu toka, achia, niachie, niachie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mimi ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamepita, yamepita. Shetani hautanihukumu kwa ajili ya mambo Yaliyopita, ya mwaka jana, ya mwaka juzi, ya siku ya jana, ya juzi, hautanihukumu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mimi ni kiumbe kipya, maisha yangu yamekuwa mapya, biashara yangu imekuwa mpya, ndoa yangu imekuwa mpya, afya yangu imekuwa mpya, watoto wangu wamekuwa wapya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Sema tena Yesu, sema tena Yesu, sema tena Yesu, sema tena Baba, ninaichukua damu yako, damu yako kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaiweka sasa, naiweka sasa ishara ya mpaka kati yangu mimi na babu yangu na bibi yangu na mama yangu na baba yangu na ukoo wangu. Ninaweka mpaka, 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 mpaka wa damu ya Yesu, wa damu ya Yesu. Mimi na watoto wangu ni kizazi kipya, ni kizazi kipya, ni kizazi kipya. Hatutatembea kwenye hofu tena tena. Kuanzia leo sisi ni majasiri, ni majasiri, ni majasiri, ni majasiri, ni majasiri kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Watoto wangu ni majasiri, mimi ni jasiri, sio mnyonge, sio wa kulialia, sio wa kuogopa. Sitaogopa tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba ile roho ya ushujaa ingie ndani yangu kuanzia leo. Mimi ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa, ni shujaa kwa damu ya Yesu. Haya, omba roho ya ushujaa ndani yako. Omba roho ya ushujaa ndani yako. Omba roho ya ushujaa ndani yako. Roho ya ushujaa ndani yako. Roho ya ushujaa ndani yako. Hiyo roho ya ushujaa ilikuwa ndani ya Daudi. Hakuogopa alipoambiwa kuna Goliati, hakuogopa alipoona simba na dubu, hakuogopa alipoona Sauli anamtafuta, hakuogopa, hakuogopa, hakuogopa. Endelea kuomba roho ya ushujaa iwe ndani yako katika jina la Yesu, ndani ya mme wako, ndani ya mke wako, ndani ya watoto wako. Roho ya ushujaa, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa iliyokuwa ndani ya Gideoni baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Bwana, roho ya ushujaa ikawa ndani yake, ikawa ndani yake, ikawa ndani yake, ikawa ndani yake, ikawa ndani yake. Roho ya ushujaa ikawa ndani yake, akawaendea Wamidiani na watu 300 na watu 300 na watu 300 na panda zao, na panda zao, na panda zao, na panda zao. Wamidiani wakakimbia, wakakimbia, wakaziacha kambi zao kwa jina la Yesu. Ile roho ya ushujaa iliyokuwa ndani ya wale wakoma wanne, ya wale wakoma wanne, ile roho ya ushujaa ya kwenda kwa Washami, ile roho ya ushujaa iwe ndani yako. Omba roho ya ushujaa bila kuogopa mazingira yaliyo mbele yako. Jivike moyo wa ushujaa ndani yako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Semesha roho yako, semesha nafsi yako, isiogope, isiogope. Hata kama kuna vita, hata kama kuna mlima, hata kama kuna bahari, hata kama kuna kaburi, hata kama kuna jeneza, usiogope. Roho ya ushujaa iwe ndani yako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pokea roho ya ushujaa iwe ndani yako kuanzia sasa na hata kesho na hata milele. Roho ya ushujaa, usiogope, usiogope, usiogope. Yako mambo ambayo Bwana atafanya kwa wakati wake. Usitishwe na mazingira, usiogope, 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 usiogope. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Unaweza kupita hapo, unaweza kuvuka hapo, unaweza kupita hapo. Huo ni wakati tu ambao unapitia.
Huu ni wakati tu ambao unapitia. Imeandikwa kila jambo lina wakati wake na kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo lina wakati wake. Huo ni wakati wa hilo jambo, utapita tu. Hakuna usiku bila mchana, hakuna mchana bila usiku. Iko saa inakuja. Omba roho ya ujasiri ndani yako kwa jina la Yesu, bila kuogopa. Kama kina Meshaki hawakuogopa tanuri ya moto iliyoko mbele yao, wakasema hata kama Bwana hajatuokoa na hiyo tanuri ya moto, hatutaabudu sanamu, hatutapiga magoti, hatutapiga magoti, tutaingia kwenye tanuri hata tukifa. Huo moyo ushujaa uwe ndani yako, kama kwa Danieli hakuogopa tundu la simba, akasema hata kama Bwana hajaniokoa na hawa simba wenye njaa, nitaendelea kufanya ibada, nitaendelea kumwabudu Bwana, sitapiga magoti kwa hiyo sanamu ya huo mfalme, kwa jina la Yesu. Omba moyo wa ushujaa uingie ndani yako, usiogope, usiogope. Hata kama umeambiwa ugonjwa ulio nao hawaponagi, usiogope, usiogope. Hata kama umeambiwa hiyo sukari haiponagi, hiyo presha haiponagi, ukianza kunywa vidonge ndio umejisajili, usiogope, usiogope. Moyo wa ushujaa. Wako wapi mashujaa hapa ambao wanaomba moyo wa ushujaa ndani yako kwa jina la Yesu? Omba moyo wa ushujaa, usiogope kwa sababu ya familia. Amekufa baba na ule ugonjwa, amekufa mama na ule ugonjwa, amekufa bibi na ule ugonjwa, amekufa babu na ule ugonjwa. Usiogope, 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 usiogope. Ujasiri uwe ndani yako kwa jina la Yesu. Haijalishi kwamba kuna vichomi ambavyo haviponagi kwako, vinabana mbavu zako kila siku, umetibiwa hujapona, nakwambia usiogope, unapona sasa, kuanzia sasa unapona sasa, unapona sasa, unapona sasa, unapona sasa, unapona sasa, unapona sasa, unapona sasa. Ninaita uponyaji ndani ya mwili wako, ndani ya mifumo ya damu, mifumo ya maji, ndani ya mishipa yako, uponyaji upenye kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa damu ya Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Usiogope hata kama dunia inatikisika, tulio wa Bwana hatutikisiki. Usiogope, usiogope, usiogope. Kumbuka Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hatutaogopa, ijabadilika milima, ijapotetemeka nchi, ijapotikisika milima, yuko Bwana atatuokoa kwa jina la Yesu Kristo. Usiogope, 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 usiogope. Hata kama umesema unakufa siku za karibuni, usiogope, usiogope mpendwa, usiogope, usiogope. Hata kama amesema maneno ya kufiisha, usiogope, usiogope, usiogope. Yuko Bwana atakusaidia, anakutetea, anakupigania, anakuongoza. Hautatembea peke yako, uko na Bwana, hatua zako anakuongoza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Yes, wewe ni Bwana, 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 Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani usioliweza Bwana? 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 Isiwe bure maombi ya mama huyu. Isiwe bure maombi ya binti huyu. Isiwe bure kuwa hapa toka jana. Isiwe bure e Bwana. Isiwe bure e Bwana. Isiwe bure e Bwana. Kikawe kitu kipya ambacho kinaenda kuumbika ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Isiwe bure e Baba wa uzima. Isiwe bure e Baba wa uzima. Isiwe bure e Bwana mapana. Isiwe bure e Bwana. Hata kutenga muda wa kutufuatilia mama huyu, hata kutenga muda kutufuatilia binti huyu, hata kutenga muda wa kutufuatilia familia hii, hata kutenga muda kutufuatilia baba huyu. Isiwe bure e Bwana. Isiwe bure e Bwana. Unapogusa wengine, gusa na maisha yake. Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Tuliza. Ah, e, mm, e, haufanani na kitu kingine, haufanani.
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
wanadamu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, haufananishwi
Haufananishwi na kitu,
na kitu. Imba haufananishwi
haufananishwi na kitu kingine.
na kitu. Imba wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, tuliza bahari, haufananishwi na kitu kingine.
Haleluya. Oh, na kitu. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu,
Haleluya.
tuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Oh, haleluya. Unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Ye Yesu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
wanadamu, unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Ye Yesu, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Imba haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, imba haufananishwi Yesu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Wangapi tumebariki watumishi wa Mungu?
Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu wetu. Ongeza makofi tena. Chukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu. Naomba keti kwa dakika chache. Praise msiketi, kaa huku huku. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru mtumishi wa Mungu Stefano, na naamini tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na kwa neno zuri ambalo naamini limetutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumpigie makofi tena. Na nitoe tu tangazo hili. Stefano Mungu amemsogeza hatua, anaenda kuwa shemasi. Sema amen. Kwa hiyo basi tunamwona Mungu kwa nafasi ambayo Mungu anamsogeza hapo anapoenda.
Amen.
Sasa sisi kama wana prayer team tutafanya kitu kwa ajili yake kwa sababu ni familia yetu. Sema amen. Kwa wana prayer team nitakapowaambia tufanye kitu muwe tayari. Sema amen. Na tukio lao ni mwezi wa 10, itakuwa tarehe 28 bila shaka. Kwa Stefano, sisi ni wewe ni mwanangu, tutasimama wote mpaka kieleweke. Kwa hata hiyo maandalizi najua tuko pamoja. Kwa tutakapowaambia wana prayer team basi tusimame pamoja, tusimame pamoja kweli. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa tutakuwa na dakika chache. Kuna kitu ambacho nataka niseme sasa. Kabla sijasema, nitatumia kama dakika 20 au 15. Na baada ya hapo tutaingia kwenye maombi ambao tutaomba. Kuna maeneo kama kadhaa ambayo nataka tupite kwenye maombi. Sema amen.
Kuna watu ambao walitaka kuondoka, nikamwambia mbaki kwanza, haya maombi natamani tuwe wote. Tutakuwa na maombi ambayo Mungu alikuwa ananisemesha na tutapita kwenye hayo maombi na tunamwamini Mungu atatuhudumia. Lakini pia nimefurahi kuwaona wanangu kutoka Chanika kule kwetu kule. Hebu tuwapigie makofi. Alafu tusimame wale ambao tumefika leo asubuhi, tusimame tu ambao tumefika leo asubuhi. Yes, yani ambao tumefika leo asubuhi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa kuja. Kwa hiyo jiandae kuomba. Sema amen. Nyinyi usiku hamkuwepo, kuna dozi yenu leo. Sema amen. Mwambie jirani yako tuna dozi nyingine ambayo inaenda kuachiliwa. Sema amen. Na nimefurahi kumuona mtumishi wa Mungu Timo, rafiki yangu mtumishi wa Mungu mwinjilisti Timo. Walikuwa na tuna semina inaendelea hapa pia ya watumishi wa Mungu, wana back to sender. Kwa hiyo yuko ndani ya nyumba. Hebu punga mkono mtumishi wa Mungu akuone. Naye pia amesema na dakika chache za kusema na watu wa Mungu. Sema amen. Sasa naomba uchukue daftari. Mimi nakupa maelekezo machache alafu tuingie kwenye maombi. Nitakupa maelekezo machache alafu tuingie kwenye maombi. Praise team, naomba shika maiki kwa dakika chache alafu tuende na kuimba wimbo unaosema bado ninakuamini, bado ninakuamini Yesu, bado ninakuamini, bado ninakuamini, imba bado
Bado ninakuamini,
Yesu, imba bado,
bado ninakuamini,
imba bado, imba bado,
bado ninakuamini,
bado, imba bado, bado
bado ninakuamini, bado ninakuamini,
kwenye maisha yangu, imba bado, imba bado Yesu, sijakata tamaa,
bado ninakuamini,
bado, imba bado, imba kama maombi, imba kama maombi, usiimbe kama wimbo.
bado ninakuamini,
Kwenye afya yangu,
bado ninakuamini,
imba bado Yesu, Yesu, Yesu,
bado ninakuamini,
imba bado,
bado ninakuamini,
oh, imba bado,
bado ninakuamini,
oh, imba bado
bado ninakuamini.
Yesu. Naomba tusimame kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye maombi ambayo kuna familia nataka tuiombee, alafu baadaye tutaomba ya kwetu. Sema amen. Mwanangu njoo, njoo hapa mbele tukuombee. Nataka tumuombee huyu mama. Ni miongoni mwa watu ambao Mungu anawapenda sana. Sema amen. Naomba kana kwamba hutaomba tena. Sema amen. Kwa nikombe skora njoo, alafu watumishi wa Mungu tusogee tuiombee familia. Huyu mama ni miongoni mwa watu ambao Mungu anawapenda, lakini wana vita kubwa sana. Kama nilivyosema, mimi ndo naelewa kila mtu vita yake, lakini tumuombee huyu mama. Siku moja alinipigia simu, ilikuwa asubuhi. No, mimi ndo nilimpigia. Nikasikia ndani yangu kumpigia simu asubuhi, ilikuwa asubuhi ni jioni ile. Ilikuwa tarehe 2, yes. Nikasikia ndani yangu nimpigie simu. Na namsalimia, mwanangu vipi, mnaendeleaje? Mungu mwema. Basi.
Nikamwambia nataka tuombe. Akamwambia baba, unachosema na ni kweli. Nashangaa hata shetani amenifunga vipi nishindwe kupigia simu tuombe. Akamwambia mtumishi, na safari ya kuelekea nje ya nchi, lakini hivi ninavyokuambia nimeclear kila kitu, lakini nafasi naona kabisa hapa sioni mwelekeo, na safari yenyewe ni leo, na ni safari ambayo kwangu ni potential ambayo nikienda naamini kuna kitu kikubwa ambacho nitakuwa nimeimprove kwenye kazi yangu. Yuko serikalini. Aliponiambia akaambia, Konombo niombee. Nikamwambia basi kama Mungu amenisukuma niombe, Mungu atatenda na atafanya. Na miongoni mwa wengi pale ofisini kwao walitamani hiyo kazi waende, kwa walikuwa wanampiga vita, na mimi niliona kabisa hii ni roho. Basi tunamshukuru Mungu, tukaomba tukaomba tukaomba, nikamwambia nenda. Akaenda ubalozi mahali ambapo alitakiwa aende. Alipofika kama vile tulivyoomba, wale ambao tulikuwepo usiku tuliomba maombi ya kibali, mnakumbuka eh? Mnakumbuka kibali, tunaomba utisho, na ndivyo tulivyoomba. Tukaomba Mungu aachilie utisho kila atakapopita kwenye passport, kokote atakakoenda, airport, kila maeneo, kwenye visa, na Mungu akamsaidia. Sasa sitaki niseme, hebu sema dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ushuhuda katika maisha yangu. Baba kweli alinipigia simu tarehe, alinitumia message kwanza asubuhi, ana kawaida ya kuandika kwenye group. Anatuma message kwenye group na akanitumia kwenye inbox yangu. Nikiwa najiandaa, na niliwaambia mwanangu nilikuwa naye huyo, nikaambia mimi visa yangu mpaka leo sijapata na natakiwa nisafiri kesho. Kwa hiyo asubuhi ile nilikuwa nimeamka